Job, Ayubu, Job. Kama umefika hapo sema amen. Ayubu, Job chapter 1 verse 9 to 12. Job chapter 9, chapter 1 verse 9 to 12. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Job chapter 1 verse 9 to 12. Amen. Kipenda watu tusilale, hata kama ni late kidogo ama ni mapema ama kuna kabaridi, tusilale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mahali niligundua mtu alisema, mtumishi wa Mungu alisimama mbele akasema wachawi wote wasimame. Alafu ule alikuwa analala akasimama akakuja mbele. Sasa watoto walikuwa wanauliza, "Mama, kumbe unakuanga mchawi." Bwana Yesu asifiwe. Sasa chunga sana usingizi ikikushika, tunaweza simamisha wachawi wenye nyoka hapa, ujipate umekuja mbele. Watoto washangae ni nini mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Job chapter 1 verse 9 to 12. Nitasoma kwa Kiingereza, naye aliye na Kiswahili anisomee. Biblia inasema ya kwamba does Job fear God for nothing? Satan replied, Have you not put a hedge around him and his household and everything he has? You have blessed the work of his hands, so that his flocks and herd are spread throughout the land. But now stretch out your hand and strike everything he has, and he will surely curse you to your face. 12. The Lord said to Satan, "Very well, then, everything he has is in your power, but on the man himself do not lay a finger." Then Satan went out from the presence of the Lord. Aliye na Kiswahili anaweza kutusomea.
Nasoma Ayubu 1 kwanza 9 anasema, ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha BWANA bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba zake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake umeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Asante Mwenyezi Bwana Yesu, twaje mkononi mwako. Mpanzi amesimama kunena neno lako katika watu wako. Mungu ukamuongoza katika kunena, wewe ni Bwana. Isipomba Bwana kutuombee kwa jina safi na Bwana kuamini. Amen.
Kwa yote aliyotenda sitaacha kumsifu, yake imetosha, acha kumsifu, usita kumsifu Mwokozi, sita kumsifu aliye. Kichwa cha ujumbe wangu kitakuwa when your expectations are cut off, wakati matumaini yako yamekatwa kighafla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia vizuri Kila mtu anakuanga na plan. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anakuanga na plan, anasema ya kwamba baada ya mwaka huu kuisha ningependa nifanye jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mwaka huu ningependa nitimize kitu fulani. Ningependa wale hawana wake wangependa baada mwisho wa mwaka huu ningependa niwe na mke. Kuna wengine wako na mipango tofauti tofauti. Wengine wanasema ya kwamba baada ya miaka 5 ningependa niwe nimejenga nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema ya kwamba baada ya muda fulani ningependa nianzishe biashara ya kuku, biashara ya kitu fulani, ama jambo fulani lifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anakuanga na mipango tofauti tofauti, unless kama hauko sawa. Hello? Unless kama hauko sawa. Lakini kuna wengine hata wanasema wakiwa wazazi wanasema kwamba baada ya miaka hizi ningependa mtoto wangu amalize shule, apate kazi fulani, ama asomee kitu fulani, ama afaulu aende hadi kiwango fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ako na mipango tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hata kanisa hili la PAG, yule ambaye ametoka, yeye alikuwa na mipango yake tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mtu ako na mipango tofauti. Lakini mahali tumesoma tunagundua kwamba huyu ni Ayubu. Ayubu alikuwa mtu anampendeza Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa amebarikiwa. Kila kitu alikuwa anafanya ili kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati alikuwa na wana wake hawa 7 wanaume na wasichana 3, alikuwa anafanya vitu ambavyo vitampendeza Mungu. Biblia inasema kwamba Ayubu aliogopa dhambi na alikuwa blameless, kumaanisha kwamba huyu Ayubu hakuwa mtenda dhambi. So Biblia inatuambia mahali ya kwamba inafaa wote ni watenda dhambi, lakini tukiwa kwa Mungu atatusemea. But huyu Ayubu alikuwa anaogopa dhambi. Hata wakati watoto wake walikuwa wanafanya sherehe, Biblia inatuambia kwamba Ayubu alikuwa anatoa sacrifice, labda watoto wake wamekufuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa kuna mambo mengi katika kanisa hili, kuna vitu vingi vimefanyika. Watu tumefiwa na watu ambao tunapenda, wamoja wetu, lakini tunaamini ya kwamba Mungu ako na kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi wakati unaona kwamba when your expectation, kuna vitu vingi zinaweza fanyika kwa maisha yako hadi ushindwe. Mungu, unaona hii kweli? Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeamka asubuhi, unaenda kazini, unapata barua wanakuambia kwamba kazi yako imepata. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona vitu vingi zikifanyika namna hii, unapata watu wengi wanaenda kujiua, wengine wanajipata kwa vitu ambavyo havistahili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona watoto wengi wana mume ama mke anachoma hata watoto wake kwa nyumba kwa sababu ya kile kitu ambacho kimetokea. Labda ameachwa kighafla. Wewe umefika kwa nyumba unapata girlfriend yako ama mume wako anakuambia kuanzia leo mimi na wewe no more. Bwana Yesu asifiwe. Matarajio yako yote yamekatika bila wewe kujipanga. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona vitu kama hivi vikifanyika hadi unapata mtu anachoma hata mpenzi wake ambaye amemwambia kwamba hakuna. Tunapata wana university students wanadungana visu kwa sababu amepata habari ambayo ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunagundua kwamba Ayubu alikuwa anafanya vitu ambavyo vinampendeza Mungu, na alikuwa anatenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Hakuwa anafanya kinyume, alikuwa anaenda kulingana na jinsi vile Mungu alikuwa anataka. Lakini mwishowe na Ayubu alikuwa amebarikiwa, alikuwa tajiri mkubwa, alikuwa na mali ambayo hakuna mtu yoyote hapa duniani anaweza kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Ayubu alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu na alikuwa na watoto wazuri, watoto ambao wanapendana, watoto ambao walikuwa na unity, na alikuwa na mifugo mingi kupita kiasi. Ukiangalia vizuri, 500 mifugo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. 500 donkeys, yani vitu vingi. Lakini ilifika mahali wakaanza kumkampenia, yeye hajui. Yeye hajui ni nini kinachoendelea. Lakini wakati vitu zilitokea, yeye ametulia, anapata tu ripoti, oh, vitu ambavyo vilikuwa vinatokea, mifugo zote zimekufa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako ambao walikuwa mahali fulani wanasherekea, kitu imefanyika, wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Hadi anashindwa ni nini kinaendelea, what is happening. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakukata tamaa. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu zingine zinaweza fanyika katika maisha yako. Wewe umesomesha mtoto, unasomesha mtoto wako msichana, anaenda vizuri, class 8, amepita mtihani, ameenda form 1, lakini nafika wakati form 2 anakuambia kwamba mom ama daddy, I'm pregnant. Bwana Yesu asifiwe. Hadi unaweza hisi ya kwamba mimi naweza kata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Uwe umekuwa ukisomesha mtoto, lakini imefika mahali mambo yamekuendea mrama, anakuletea report mbaya. Wewe umesomesha mtoto mpaka university, anamaliza mtihani, ana graduate ndio apate kazi, unasikia kwamba mama fulani, huku tuko na ripoti mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tulipata hawa watoto wa Endarasha, wazazi wanapigiwa tu simu, moto ambayo ilikuwa inawaka jana imechoma mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ripoti ya kighafla, yaani vitu zinaweza fanyika ambavyo haukutarajia. Wewe ndio newly wedded couple, alafu after 3 months ama 1 year ama 5 years unaambia kwamba mme wako ameaga, mke wako ameaga, ndio unataka kula maisha mazuri, alafu unapata ripoti mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeng'ang'ana, umefanya bidii, umesomesha hadi umepata mali, lakini imefika wakati vitu vyako vyote vimeenda, hadi unafika mahali wewe ndio unaelezea watu hadithi. Hapo miaka ya jana nilikuwa na kazi mzuri bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vitu vyako vimeenda hadi unashindwa what is happening. Hapo ndipo Ayubu alikuwa katika hali hiyo. Alipitia mambo magumu, si ati kwa sababu alikuwa amekosea Mungu, no. Kuna vitu zingine Mungu anaweza kukushika, Mungu anaweza fanya upitie, ndiposa atakurudishia maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo nakupa tumaini nikikwambia kwamba vyote vilivyopotea vinarejea katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usijali ni mambo gani unapitia. Saa zingine unaweza angalia jinsi vile vitu ziko, unaangalia report mbaya, unaangalia mambo yanakuendea mrama. Wewe umeng'ang'ana, lakini imefika mahali hauoni chochote. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Mungu wapendwa. Ayubu alipitia mambo mengi, sio kwa sababu alitenda vitu mbaya, sio kwa sababu alitenda dhambi. Biblia inatuambia kwamba he was a blameless man. Na he was a man who feared, who shunned evil. Bwana Yesu asifiwe. Aliogopa dhambi. Na wakati hizi vitu zote zilianza kufanyika, watu wengi walianza kumtoroka. Mambo mengi yalianza kufanyika. Na wakati unaona kitu kama hiki kimeanza kufanyika, haifai ukate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kitu ambacho kimeendelea, unapata mtu ambayo umekuwa ukisimama na yeye amekuacha kighafla, unashindwa what will I do? Bwana Yesu asifiwe. Don't give up. Jambo la kwanza ambalo unataka kufanya ili Mungu aendelee kukushika mkono, ukipata kitu kama hii imefanyika, first of all, accept. Bwana Yesu asifiwe. Kubali. Kwa watu wengi kukubali ni ngumu. Watu wengi wakipatwa na shida Huwa wanashindwa kukubali. Mtoto wako amepata shida, amekuletea mambo, oh, niko na mjamzito. Jambo la kwanza haukubali, inabidi uingie katika dhambi, unaenda kuabort. Bwana Yesu asifiwe, ambayo ni dhambi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nawatabiria siku ya leo, vitu vyote vilivyopotea vitarejeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Machungu ambayo unapitia siku ya leo, Mungu atakufurahisha tena. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na hofu, kwa sababu Mungu ako na kusudi. Wakati Ayubu alipata habari hii, yeye hakukata tamaa. Aliambia, alikubali. Biblia inatuambia kwamba katika hiyo Job 1:20 inatuambia kwamba wakati Ayubu alipata habari hii, alisema ya kwamba naked I came from my mother's womb and naked I shall depart. Bwana Yesu asifiwe. The Lord gave me and the Lord has taken away. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye alichukua, Mungu ambaye alikupa, yeye ndiyo amechukua. Praise the living God. Ukikubali, kuna vitu vingi ambavyo watu huwa hawakubali. Watu wengi huwa wananung'unika katika moyo wao. Kazi yako imeisha, wewe badala ukubali, ai Mungu, kweli wewe unajua niko na jamii, lakini kazi hii ndio ilikuwa inanisaidia. Lakini kwa sababu umeamua iwe hivyo, ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya hivyo, Mungu atakubariki. Mungu atakuinua. Mungu atashindwa hata huyu nikimjaribu na hii. How comes that hawezi fanya nini? Give up. Huyu Ayubu alikubali na akasema ya kwamba nilikuja bure na nitarudi bure. Kuna nguvu kwa kukubali. Ayubu hakuanza kunung'unika. Ayubu hakuanza kulia. Ayubu hakuanza kutafuta waganga. Ayubu alimtegemea Mungu na akasema ya kwamba kama umeamua kuchukua hizi vitu ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu kwa kukubali, wapendwa. Kwa hivyo siku ya leo, ijapokuwa tunapitia mambo mengi, ijapokuwa kuna magumu katika maisha yetu, ijapokuwa kuna mambo ambayo yamefanyika hadi tunashindwa tufanye namna gani, wapendwa, tunahitaji kukubali, na tukikubali Mungu atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Naomba siku ya leo mtu tuwe watu wa kukubali, na tukiaccept what is happening in our hearts, Mungu atatusaidia na atatuepusha na mikosi. Praise the living God. We need God in our lives. Na tukitaka Mungu huyu atusaidie, lazima tukubali yale mambo ambayo tuko nayo ndani. Na ukiwa nayo ndani, huyu Mungu atakusaidia. Usicompromise. Kwa sababu kuna vitu zingine zinaweza fanyika kwa maisha yako hadi ushindwe what is happening. Inabidi mtu aanze kucompromise. Inabidi mtu anakuambia kwamba kazi hii lazima uresign, la sivyo ukuwe na mdosi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanaanza kucompromise, alafu wanaanza kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Mungu, na ukisimama imara, huyu Mungu hatakuacha. Naomba siku ya leo Mungu aturudishie vitu vyetu maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Mungu. Ijapokuwa tuko na machungu, ijapokuwa uko na machungu katika moyo wako, na kwa sababu ya yale mambo ambayo umeyapitia, wewe umesomesha watoto wako lakini wameshindwa kupata kazi. Huyu Mungu atakurejeshea vitu vyote, watoto wote waliopotea katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Mungu, na ukikubali, huyu Mungu atakusaidia. Huyu Mungu atakutendea mema. Ijapokuwa unapitia mambo mengi, wewe umesoma lakini kazi kupata imekuwa ngumu. Wewe mtumainie Mungu na usikate tamaa, na hakika huyu Mungu atakutenda mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili inafaa tuwe nayo, tuko na tumaini. We have hope. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba wakati Ayubu, katika kitabu cha Ayubu chapter 2 verse 9, Biblia inasema kwamba wakati Ayubu alishinda vita ya kwanza, shetani alirudi kuelezea Mungu tena, akashindwa ni nini? Akasema ya kwamba skin to skin.
Umenyang'anywa, unapitia challenges na unapata tena magonjwa yanakuandama. Wengi wanakata tamaa hadi unashindwa, Mungu, mimi naendaga church kila wakati, what is happening? Bwana Yesu asifiwe. Usikufe moyo mpendwa, hata upitie mambo gani, magonjwa yanakusumbua, don't give up. Mungu ako pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa, ijapokuwa utapitia kwenye shida, hadi unapata hii shida inakuja, ingine inakuja tena ya magonjwa. Don't give up. Usiingie kwa uganga, usiingie kwa uchawi. Wewe endelea kumtumainia Mungu na huyu Mungu hatakuacha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tungependa tukumbukwe na Mungu. Naomba siku ya leo Mungu awakumbuke. Mungu awarejeshe vitu vyenu. Mungu awabariki. Mungu awaongoze. Mumtumainie Mungu na vitu vyote mutapewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usijali. Kuna mambo mengi yamekufinya. Yamekufinya. Mtu anatembea hadi unapata anatembea tu akiongea yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hadi unashindwa, unaweza shindwa ni nini? Hadi gari inataka kumgonga, yeye inapiga honi, huyo mtu hayuko sawa. Kwa sababu ya zile vitu ambazo zinamsukuma. Lakini nakwambia siku ya leo Mungu awakumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awapiganie. Mungu awape tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Mungu wapendwa. Ukiwa na Mungu mambo yote yatakuwa sawa. Ukiwa na Mungu utakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Tunagundua kwamba katika kitabu hiki cha Ayubu, wakati huyu Ayubu alikuwa amelemewa hadi magonjwa sasa yamekuja kwa mwili wake, Ayubu alikata kitu ya nyungu akaanza kujikwara, yaani kumaanisha kwamba hizi vitu sasa hata hazina maana. Bwana Yesu asifiwe. Na mke wake tena akakuja anamuongezea maneno mengine, kidonda kwa ingine. Bwana Yesu asifiwe. Tungependa Mungu aturejeshee watu wa kututia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie, atuletee watu wa kutupea moyo. Na tukipewa watu wa kupewa moyo, tutasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Praise the living God. Biblia inatuambia kwamba mke wa Ayubu alikuja na badala ampe moyo, kwa sababu mara mingi wanaume hupitia mambo mengi. Unaweza enda kazini umefinyiliwa na maneno, na wakati unarudi kwa nyumba ukipata mke wa maneno mengi, utapata anakuongezea machungu. Badala ya kuambia mzee, don't worry, Mungu atakupea ingine. Bwana Yesu asifiwe. Yeye badala ya kutia moyo anakuambia kwamba wewe hauwezi kaa kama wanaume wengine. Unapata umesononeka hadi unajipata ya kwamba hata unaweza enda kujinyonga kwa sababu ya challenges ambazo unapitia. Badala huyu mke ampee tumaini, amwambie kwamba don't worry, utapona. Yeye ndiye anamwambia kwamba bado uta maintain integrity mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba alimwelezea kwamba so are you still maintaining your integrity? Heshima zako unaendelea kuzitunza mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yusufu, kuna Yusufu wakati alikuwa na shida, wakati alienda kwa nyumba ya Potifera, tunagundua kwamba Potifera alimwachia vitu vyote, lakini hakumwachia mke. Huyu Yusufu alipitia mambo mengi na akaona ya kwamba huyu mke alikuwa mzuri ndio, lakini aliamua kumaintain integrity yake kwa kuenda kulingana na njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu kwa kwenda kwa njia za Mungu. Kuna nguvu kwa kutembea kwa njia za Mungu. Na hakika ukifanya hivyo, Mungu atakubariki na Mungu atakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo naomba tuwe watu wa integrity, tuwe watu wa heshima, na hakika huyo Mungu atatusaidia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunagundua kwamba Mungu alitupea assurance, alitupea hakikisho kwa sababu ya haya mambo. Ukiwa na Mungu utapewa hakikisho. Jinsi vile Mungu amesema ya kwamba katika kitabu cha Psalms Tangia nilipokuwa kijana hadi nimekuwa mzee, sijaona mwenye haki ameachwa mimi, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu kwa kwenda mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Mungu, na ukiwa na Mungu utasonga mbele. Wachana na wale watu ambao wanakusongesha nyuma. Wengine watakuambia unaenda kanisa nini? Saa zingine unaweza angalia jinsi vile vitu zinakuendea hadi unashindwa. Ni kwa nini? Kwani venye naenda church ndio mambo yanaenda hivi? Bwana Yesu asifiwe. Do not give up. Mungu ako pamoja nawe na Mungu ataendelea kukushika mkono katika maisha yako na utakuwa mshindi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba ushindi katika kanisa hili. Tunaomba amani katika kanisa hili. Tunaomba uvumilivu katika kanisa hili. Tunaomba heshima katika kanisa la Kangemi. Bwana Yesu asifiwe. Waliotudharau watuheshimu tena. Waliotukimbia watutafute tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi kwa sababu ya mambo mbalimbali umetorokwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunagundua kwamba ukiwa na Mungu hakuna chochote kitakuandama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuletea marafiki wapya. Naomba Mungu siku ya leo akuletee marafiki wapya. Mungu akuletee marafiki ambao watakujenga kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumegundua kwamba hata unaweza pata watu wa ukoo, mandugu zako, dada zako hawakusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza unaweza pata hao ndio wanataka uanguke kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu wakati alitoka kwa baba yake, ndugu zake wenyewe ndio waliamua kumchukua wakamtupa kwenye shimo. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwacha. Na tena mwishowe wanapanga kumuua, wanamtoa ili kumuuza. Lakini cha kushangaza ni kwamba Mungu aliteua watu wengine ambao walisimama na Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa Mungu aliyeunganisha watu wa Kangemi au kuunganisha na marafiki wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale watu ambao wanakataa kutoa mchango ya matanga, sijui kwa nini. Lakini tunagundua kwamba hao marafiki ndio wanaweza simama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza fikiria watu wa nyumbani ndio watakusaidia, lakini hao hakuna mtu atakusaidia. Mungu atateua watu wapya katika maisha yako. Naomba Mungu akuteulie your destiny helper. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuunganishe na mtu ambaye atasimama na wewe. Mungu akuunganishe na rafiki ambaye atakushika mkono hadi akufikisha pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni wengi tumeng'ang'ana. Ukiangalia ukisema vizuri, mama ako tu na mtoto mmoja na hata watu 20 hawawezi fika wake Nairobi. Kumaanisha kwamba Mungu inafaa ashushe moyo wa mtu mahali hapa ambaye atasimama na jamii hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Mungu katika maisha yetu. Naomba siku ya leo katika kanisa hili la Kangemi, Mungu ainue mtu ambaye atasimama na wewe. Praise the living God. Tunahitaji Mungu. Na ukiwa na Mungu hakuna chochote kigumu. Mungu atakusaidia. Mwenyewe utaangalia vitu ni kana kwamba hazisongi. Utaona vitu kana kwamba hazisongi. Unaangalia mambo yanakuja mbalimbali. Baada ya hii, hii, baada ya hii ingine, ingine. Lakini nakwambia kwamba ukaendelea kumtumainia Mungu, Mungu ataleta upendo na amani katika moyo wako. Praise the living God. Naomba Mungu akawabariki maradufu. Huyu Ayubu wakati alipitia mambo haya, tunagundua kwamba kuna marafiki walikuja katika maisha yake kama wakina Elifaz. Elifaz alikuwa anamwambia maneno, anamwambia vitu, anajifanya ako katika ile hali ambayo yeye anapitia. Kumbe anataka kumfinyilia zaidi, anataka a give up. Unaweza pata mtu katika maisha yako, yeye wa kwanza kukufinyilia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nakumbuka nikiwa nafanya kwa another company, ndio umeingia tu mgeni kwa kampuni, Unapata marafiki wanakukujia hapo karibu, anakuambia kwamba "Hey, bro, hii kampuni hata sijui kwa nini umekuja hapa. Hii kampuni ni ngumu." Na yeye amekaa for more than 10 years. Hii kampuni, ai, huyo jamaa bwana anataka tukukatazwa, huyo supervisor anahitaji tukukatazwa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hajawahi mkataza. Wakati huyo supervisor anakuja, yeye anatoroka, ananyenyekea. Lakini wewe anakuambia wakati anakuja inafaa tu akataa. Meaning anakutakia mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Tungependa Mungu atusaidie. Na ukiwa na Mungu mambo yako yatakuendea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Mungu. Utapata mtu ambaye ako kwa ndoa for more than 20 years. Anakukujia na kuambia wewe bado hujaoa, lakini anakuambia mambo ya ndoa ni ngumu. Ukitaka vizuri wachana tu naye, ukae na amani. Na yeye bado anaendelea na nini? Na ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mbaya mwambie, kama ni mambo ya ndoa ni ngumu, sio wewe utoke. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuanzia leo Mungu atuunganishe na marafiki ambao watatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuconnect with our destiny helpers. Be it financially, atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki wabaya katika miongoni mwetu Mungu atuondolee. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wanajifanya wanacheka na wewe, kama ni wabaya, Mungu awaondoe katika jina la Yesu Kristo. Tungependa tuinuke, tungependa tufaulu, ijapokuwa vitu zetu zitakatika, lakini tukimtegemea Mungu, huyu Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia siku ya leo, na watabiria baraka katika maisha yenu, na watabiria ushindi katika maisha yenu, na watabiria marafiki wapya katika maisha yenu, na watabiria mambo mazuri ambayo Mungu amewatengea, na vitu vyote vilivyopotea virejeshwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tungependa Mungu atuinue, na atatuinue kwa kuteua marafiki wapya, sio kama wakina Elifaz ambao walikuwa wanataka kushusha Ayubu moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watajifanya tu, hata wakati umefiwa, wengine watakwambia kwamba wachana naye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka nikijoin shule, baba yangu ndiye alianzisha, alafu ikafika mahali akakufa. Hata mandugu zangu, madada zangu wakaniambia kwamba wewe rudi tu kazi, wachana na hii mambo ya masomo. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kwamba kuna yenye imelipwa kidogo, wacha niende nisome, in case nigwame nitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu naye akaniunganisha na chief principal wa hiyo shule. Sasa alijua kwamba, hakujua mimi ni dereva, lakini wakati alikuja hapo, akakuja kwa jikoni, dining hall. Dining hall ni kubwa kabisa hivi. Sasa wakati alikuja, mimi nilikuwa bado term 3, term 2 hivyo. Nikiingia kwa jikoni, nikaona watu wote, kwa sababu principal wetu alikuwa kafupi hivi, wa Bible College kafupi, na anaogopwa. Akitembea tu polepole hivi, watu wana, mimi nikashindwa kwa nini watu wanatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikasimama hapo dining kwa sababu ni saa ya kukula. So kusimama hapo, nikaona watu wote wanatoroka, nikashindwa ni nini. Kusimama hapo akauliza, yani kwa sababu si rahisi yeye acheke, akauliza who is serving? Kwa sababu ni mtu ameomba sana mpaka sauti imepotea. Unajua ile sauti kubwa kabisa. Akasema who is serving? Nikasema I will serve. Hata akashindwa, huyu jamaa ako na courage. Bwana Yesu asifiwe. Na tangu hiyo siku akasema ya kwamba gari yake inahitaji kuoshwa, kama kuna mtu anaweza osha. Na nani anaweza? Nisiniende ndani, nikamwambia hapana, naweza endesha. Tangu hiyo siku nikakuwa dereva wa chief principal. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa nakaribia ku give up, kwa sababu nimeambia hata kwa ndugu zangu, mimi nikishindwa hii term nitafanya nini? Nitawacha ndio niingie sasa hiyo kazi. Lakini wacha tu nijaribu hiyo, ikishindwa sawa. Nikakuwa dereva wa chief principal.
Hata wakati anakuja na list ya kufukuza, anaita majina, when I call your name you pack and go home. Ndio utajua kwamba Mungu alikuita. Uende ulize pesa Mungu mwenye alikuita. Bwana Yesu asifiwe. Na kufika kwa jina yangu anasema HYSTINE HUNGULU, anaangalia paka, anaangalia, ananiona. So mimi nachukua vitabu hivi hivi, nitakosa dereva. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kwamba ningesikia hiyo sauti yenye waliniambia kwanza, singerudi shule. Alafu kuchukua sasa, unajua anasema hivyo, alafu mimi na pack tu naenda staff room. Kwenda staff room, yeye amekuja na yeye nini, anasema, ananiona tena, anasema tunaenda Kisumu kwa, unaenda wapi? Wacha tuende Kisumu kwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na mdrive kwenda Kisumu, badala tuende Kisumu, anaenda kwanza KFC kwa sababu alikuwa mzee na alikuwa na njaa kidogo. Tunaenda KFC tunararua kuku na chips, alafu tuna Bwana Yesu asifiwe. Nikirudi kuanza kutafuta vitu zangu, anasema nini yako imekuwa cleared. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimekuwa nikisonga tu bila kujua, au akingojea niende wanashindwa ana survive aje. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu aliinua mtu ambaye hatuna ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Na tabiri ya kwamba Mungu ainue mtu ambaye hamna ukoo katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ili akasimame na nyinyi katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji destiny connectors katika maisha yenu. Haijalishi utapitia mambo gani, wewe usikate tamaa. Hata kanisa ikuwe ngumu namna gani, wewe endelea kusonga mbele na hakika Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu awarejeshe vitu vyote vilivyopotea. Ayubu alirejeshewa vitu vingi ambavyo hakutarajia, na kwa sababu aliendelea kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ningependa kusiwe na mtu yeyote ambaye atakata tamaa, kwa sababu Mungu ako na mipango mizuri katika maisha yenu. Tusimame. Kaa nami ni oh. Number 19. Giza oh, Musa oh, koa mi ni peke yangu anami usiku zetu zikawikwisha, oh, hiyo ni la kufurahisha, hakuna ambacho koni oi siye na mwisho kaa na oh, nina haja owe kila saa, oh, sina mwingine wa kunifaa, oh, mimi nitaongozwa na nani? Wewe Bwana na oh, sichi no. Oh yes Lord. Oh, oh hallelujah. Ifona kaburi ya viumbe, oh nitashinda kukaa nami, oh nilala, oh nikuone wewe, Haleluya, ni lini utapita kwangu? Oh, nataka niguse pindo lako Yesu. Oh, ni lini utapita kwangu? Imba ni lini utapita kwangu? Ni lini utapita kwangu? Kweli nataka
Niguse pindo lako Yesu.
Haleluya.
Ni lini utapita kwangu?
Oh, imba ni lini?
Ni lini utapita kwangu?
Imba ni lini?
Ni lini
Oh, tunahitaji Yesu. Oh, ninataka
Ninataka niguse pindo lako Yesu. Ni lini utapita kwangu?
Oh, imba ni lini?
Ni lini utapita kwangu?
Pita Bwana. Lini?
Ni lini utapita kwangu?
Oh, nataka
Ninataka niguse pindo lako Yesu.
Oh, Yesu.
Ni lini utapita kwangu?
Kweli ni lini?
Ni lini
Oh, Jehova. Oh, imba ni lini? Oh, Jehova, tunataka utuguze Bwana. Oh, Mungu atuguze Bwana.
Ninataka lako
Ijapokuwa tunapitia mambo mengi.
Utapita kwangu?
Oh, imba ni lini?
Ni lini utapita kwangu?
Oh, imba ni lini?
Ni lini utapita kwangu?
Oh, ninataka
Ninataka niguse pindo lako Yesu.
Kweli.
Ni lini utapita kwangu?
Oh, imba ni lini?
Ni lini utapita kwangu?
Tunataka Bwana.
Ni lini utapita kwangu?
Oh, ninataka
Ninataka niguse pindo lako Yesu.
Kweli.
Ni lini utapita kwangu?
Imba ni lini?
Ni lini
Oh, Jehova. Oh, imba ni lini?
Ni lini utapita
Oh, tunataka Bwana.
Ninataka pindo lako Yesu.
Niguze Kweli.
Ni lini utapita kwangu?
Ningependa niombe na watu wawili watatu ambao vitu zimefanyika kighafla, kazi imeisha kighafla, mambo yamewaendea mrama pasipo kujua, na walihisi kwamba wanahisi ku give up, lakini Mungu wetu atatenda. Bwana, ningependa niombe na mtu mahali hapa, ningependa niombe na mtu mahali hapa. Hakuna ujumbe wa Mungu unaweza kuja bure. Umesomesha watoto wako, lakini wamefika mahali wanapata mjamzito pasipo kujua. Ulikuwa unatarajia mambo mazuri, ulikuwa na mipango, hata ukachukua loan ili ukasomesha, ukaanzisha mradi, lakini hiyo vitu zote zimeanguka. Ulikuwa na mipango ya kuolewa, lakini huyo mume amefika mahali ametoroka tu, huyo mke amefika mahali ametoroka tu. Unashindwa ni nini? Unashindwa utaambia Mungu namna gani? Mtu ambaye ulikuwa unatarajia sana amefika mahali ametoroka tu kighafla. Tungependa tuombe na mtu mahali hapa. Ayubu aliteseka, alihangaika, lakini hakupata mtu wa kusimama na yeye. Tungependa mtu atusaidie, wa kutushika mkono. Hakika tulikuwa na mipango, ulikuwa na matarajio makubwa mwaka huu. Wengine walisema ya kwamba mwaka huu Bwana Ningependa nijenge, lakini mwaka zimepita kama mbili, miaka zimepita, haujajenga. Ulisema ya kwamba nikisoma nitapata kazi mwaka huu, lakini miaka zimesonga, hauna kazi. Wewe usijali, Mungu ako pamoja nawe, Mungu atasimama nawe, Mungu atakushika mkono. Yeye aliyeanzisha kazi njema atakamilisha. Amini Mungu. Ulikuwa unategemea mandugu zako, ulikuwa unategemea majirani, lakini wamefika mahali wamekutoroka. Amini Mungu atakuletea marafiki wapya uliosoma nao wamepata kazi, wewe bado unahangaika Nairobi. Tungependa huyo Mungu asimame pamoja nawe. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya ndio unaweza, weza kutenda, wole unaweza kufanya oh mambo makubwa, haleluya, oh unaweza, oh haleluya, oh. Watu walikudharau, lakini Mungu atafanya kitu. Watu walikuchekelea ya kwamba alienda Nairobi lakini hana kazi. Watu walikuchekelea anaenda kanisani lakini hatuoni matunda ya kanisa. Watu walikudharau, lakini Mungu ako pamoja nawe. Mungu atasimama nawe siku ya leo. Haujakuja hapa bure. Unaweza kufanya. Oh, haleluya. Weza. Oh, haleluya. Wakati watoto unazaa watoto hao ndio wanakuwa kichwa mbaya, hao ndio wanakufa tu, hao ndio hawapataki kazi. Oh, unawe waume wa wengine wanaishi, wa familia yako ndio wanakufanga tu, wake katika boma lenyu ndio wanakufanga tu, watoto wanakufanga tu, watoto wako hawapatangi kazi. Watoto wengine wakienda ng'ambo, wako hawaendangi ng'ambo, wanasomesha lakini wanapatanga tu kazi ya mijengo. Watu wameenda university lakini kazi zako ni za aibu. Siku ya leo Mungu anaenda kutenda mema zaidi ya oh, unaweza. Oh, inua mama huyu. Oh, unaweza kutenda. Haleluya. Oh, makubwa zaidi ya Baba, katika jina la Yesu Kristo, Jehova, wapendwa hawa wamechukua hatua ya imani wakafika mbele zako Jehova, na wakabidhi shindwa. Tunakataa laana, laana zote, laana za mababu, mababu ambao wako wanaishi kwanza kutuandama, mababu ambao wako wanaoa, ambao walikufia kwa accidents, kwanza kutuandama, Watu ambao walikuwa wanakufa mapema, kwanza kuandama watu wako, tunakataa vifo vya mapema katika jina la Yesu, zikapate kushindwa. Jehova, tunakataa spirit za ufukara. Umaskini umekuwa mwingi, tunakataa spirit za ufukara. Watu wanasoma lakini wanaishi maskini. Watu wanajiendeleza lakini wanafika mahali wanauza mali yao, wanaenda kwa magonjwa, wanarudi kwa umaskini. Tunakataa spirit za umaskini katika maisha yao, spirit zote za umaskini, spirit zote za kuhangaika. Ukiguza chochote hakiendelei, ukiguza chochote hakifaulu. Tunakataa spirit zote za umaskini katika jina la Yesu Kristo, zikapata kushindwa. Spirit zote za masengenyo, watu ambao walikuwa wanapenda kusengenya, imefunga baraka zao. Tunakataa mambo yote ya umaskini, tunakataa masengenyo, tunakataa spirit za manunguniko. Manunguniko katika kanisa hili, manunguniko katika kanisa hili zinafanya hawabarikiwi, zinafanya wahangaike. Tunakataa umaskini, tunakataa masukumo, tunakataa visirani. Siku ya leo tunaikataa katika jina la Yesu Kristo, ikapate kushindwa. Magonjwa yote, magonjwa ya kila aina, magonjwa ya diabetes, magonjwa ya pressure, magonjwa ya kuuma miguu, magonjwa ya uchawi, magonjwa yote ya HIV. Watu ambao walikufa kwa sababu ya HIV, kwanza kuandama watu wako, kwanza kuandama kizazi hiki, tunaikataa magonjwa ya kila aina, magonjwa ya ufukara, magonjwa ya nimonia, magonjwa Bwana, haijalishi ni magonjwa gani, tunakataa magonjwa, magonjwa ya diabetes, magonjwa Bwana, tunakuja kinyume katika jina la Yesu Kristo, ikapate kushindwa. Jehova, unaweza Bwana, ponya watu hawa, bariki watu hawa, unganisha watu hawa wawe kitu kimoja. Damu yote ya ukoo, watu ambao walikuwa night runners, watu ambao walikuwa wachawi, kwanza kuandama watu wako, hadi wengine wakiona mtu anaendelea wanatokwa na machozi. Watu ambao walikuwa na wivu, kwanza kuandama watu wako. Oh Jehova, spirit zote za ukoo, watu ambao wako wanakaa kwa ndoa, watu ambao wako wanaoa, watu ambao wanakuwa wanasababisha jamii, kwanza kuandama watu hawa, na ikataa katika jina la Yesu Kristo, ikapate kushindwa. Jehova, unaweza. Nakataa midomo za watu ambao walinena vibaya kuhusu hawa, ya kwamba alienda Nairobi, wacha tuone, ya kwamba alienda Nairobi, wacha tuone, atarudi hapa akiwa maskini. Nategua midomo yote, midomo yote ya watu wa ukoo, midomo yote ya wajomba, midomo yote ya wadugu, midomo yote ya uchawi, ya kwamba wacha tuone. Jehova, nategua midomo yote, midomo michafu, ya kwamba ameanzisha harusi, wacha tuone, ya kwamba ameanzisha familia, wacha tuone. Tunakataa midomo yote, midomo yote michafu, kwanza kuandama Bwana, kwanza kushika watu hawa, na itegua katika jina la Yesu, ikapate kushindwa. Jehova, unaweza.
Guza haja ya mioyo yao. Najua wako na mipango mingi, mipango yao mikononi mwako, wasaidie Bwana. Ijapokuwa kuna vitu zilifanyika kighafla, lakini utawatia moyo. Wasaidie Mfalme, kwa sababu unaweza. Saidia mama huyu, saidia mzee huyu, saidia kijana huyu, saidia msichana huyu, waongoze Bwana, wapiganie vita jinsi vile uliahidi utakuwa mbele yao. Jehova, watangulie Bwana, kwa sababu unaweza. Jinsi vile ulitangulia Daudi akakuwa mfalme, mtangulie Bwana. Ingawaje Sauli alipanga maneno, lakini kwa sababu alikutegemea, Jehova msaidie, waonekanie Bwana, watawale. Mioyo migumu ondoa, visirani ondoa, kiburi ondoa, uchuki ondoa, leta umoja katika kanisa la Kangemi, leta umoja katika kanisa hili, leta ushirikiano. Mchungaji wa kanisa hili mikononi mwako, anapoendelea kugawa neno lake mahali hapa, musaidie Bwana, mwelekeze, wacha awe baraka kwa watu hawa, kwa sababu unaweza. Chochote wanachoguza wakabarikiwe, chochote wanachonena kikafaulu, kwa sababu unaweza. Ubaya ondoa, wacha siku ya leo iwe siku ya furaha katika moyo wao. Yoyote ambaye amekanyaga mahali hapa asiende vile alivyo, aende na mafanikio na mabadiliko. Asante kwa sababu utaendelea kutenda mema. Yale ambayo sijaomba, wacha Roho Mungu atuombee. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Jehova, na wakabidhi mikononi mwako. Nakataa mbinu zote za shetani, ufukara wote.